Nadhani utakumbuka kwamba kipindi ambacho ulikuwa unasoma au kipindi ambacho mimi nilikuwa nasoma shuleni, walikuwa wanakuja wale watu wanaitwa watu wa mazingaombwe. Yaani unakuta wanakuja na nyoka, wanafanya vitu mbalimbali, labda wanataka litokee daftari, peni na vitu mbalimbali. Lakini hii imekuja kutokea tena huko Tabora na hali imekuwa ya tofauti kidogo, ambapo katika shule ya msingi ya Town School ambapo ipo huko kata ya Gongoni manispaa ya Tabora, amekuja mwana mazingaombwe shuleni humo na kuweza kuzungumza na wanafunzi kwamba anataka wanafunzi hao, mtu kama anaiba au anafanya vitendo ambavyo sio vizuri, labda ana mwanaume hawezi kunyoosha mkono, na kama hatanyoosha basi kuna kitu ambacho kinaweza kumtokea. Sasa kama ambavyo aliongea ndivyo ambavyo imetokea, na hali hii imetokea sana kwa watoto wa kike. Watoto wanadondoka, wanapoteza fahamu, na wengine ukiwaangalia kama vile akili zao zimecheza kidogo. Wazazi wameweza kuja juu kutokana na hali ambayo imeweza kuwapata watoto wao, lakini pia wanafunzi wameweza kuelezea hali halisi ambayo imeweza kutokea. Lakini mpaka sasa kijana huyo ambaye amefanya kitendo hicho aliyefahamika kwa jina la Kisado ameweza kukamatwa na jeshi la polisi na mpaka sasa yupo chini ya uangalizi wa polisi.
Hali mbaya, akakamatwa na mapepo. Kuja kumkuta na hali kama hii, anaanguka ovyo, anakimbia ovyo. Ndio jinsi ilivyotokea. Mimi nataka Kisado akamatwe na aponeshe mtoto wangu apone. Ndio. Arudi hali ilivyokuwa. Mimi sina hata afu mimi ni Mungu amekuja leo mida ya saa 12 kasoro, ananiambia mama mazingaombwe anaitwa Kisado. Kamwaga maji, anatuambia tunyooshe mikono kama tunaibaga mboga, kama tunajua wanaume tusiponyoosha mikono itatukuta au kutukuta. Sasa atuambie ametufanyia nini?
Aingia humo akaanza kumwaga maji, kamwaga maji akamaliza hapo akachoma na makaratasi akamwaga na madawa. Mwalimu alivyosema tudeki, alikuwa akashaondoka huyo Kisado. Mwalimu akasema hivi, dekini haya madubasha dubasha yao yaondoke. Ndio Ikrama akafika pale hivi akaona watu kama vile watu wamevaa nguo nyeusi na nyeupe, akaanza kama vile wanakuja wanamvamia kwenye mwili. Ndio Ikrama akasema hivi, yani naona kama vile kitu kinanivamia. Ndio hapo wakati akaanza kudondoka.
Lakini nadhani tukikaa sana na viongozi tutajua sasa taarifa sahihi, kwa sababu tumekuta hapa taharuki kubwa, kwa kila kiongozi ameamanika. Kwa hiyo tuwape tu pole wazazi ambao wametokewa na changamoto hiyo, lakini tunaomba wawe watulivu, tunaendelea swala hili kulifuatilia ili sasa tuone nini cha kufanya.
Haya ni mambo ambayo yanatokea katika jamii na tunashauriwa kuwa makini na kutochoka kuzungumza na watoto wetu kutokana na mambo ambayo yameendelea kutokea kwenye jamii na utandawazi kuendelea kukua. Lakini hili ni funzo pia kwa walimu ambao wamekuwa wakileta watu hawa mashuleni wakidhani kwamba ni kwa ajili ya kufundisha au kwa ajili ya kumsaidia mtoto, lakini kumbe inakuwa ni tofauti. Jina langu ni Nifa Alice. Mtazamo wako wewe katika hili ni upi? Kijana amekamatwa, lakini walimu ndio waliomleta huyu kijana. Ni kipi ambacho unadhani kingefanyika ili kuhakikisha katika shule ambazo wanasoma watoto wetu haya mambo yanakuwa hayapo kabisa? Endelea kufuatilia vipindi vyetu vya Nje ya Box TV.